Nyenzo ya mafanikio yako fahamu iko katika mazingira yako. Kikubwa ni kujitambua na kufanya maamuzi tu. Kwa walioamua kutumia nyenzo hizo zilizowazunguka kwenye maeneo yao, leo hii wamekuwa na hadithi zenye uhai za kuwasimulia watoto na wajukuu wao. Leo hii Luchelo Online TV tunaendelea kukukumbusha kuihusu Tangamano SACCOS, chama cha akiba na mikopo kilichosajiliwa chini ya sheria ya vyama vya ushirika namba 20 ya mwaka 2003 kwa namba ya usajili PRI TNG TAN CC 2022 1365. Kihistoria, Tangamano SACCOS Limited imeasisiwa na umoja wa walimu wa shule ya Mwanzange, Ngamiani Kusini na Msambweni, ambapo walitengeneza umoja unaoitwa Uwamwangamsa. Umoja huu ulianzishwa kabla ya mwaka 1999 kikiwa na maono na dhamira pana inayofanya kuendelea kuwepo na kukua hadi leo, kama vile kuhakikisha inaendelea kubaki katika maono ya kukuza uchumi na kutoa huduma bora kwa wanachama, huku ikisimamia dhamira ya kutoa mikopo ya maendeleo ya riba nafuu, kuifanya kuwa mahali salama pa kuwekeza fedha za wanachama, pia kutoa mafunzo ya uelewa wa ushirika na elimu ya ujasiriamali, kitu ambacho Luchelo Online TV tunaendelea kukushirikisha msikilizaji na mtazamaji wetu unayefuatilia habari na matukio yetu mbalimbali tunayokuwekea hapa. Kama bado hujajiunga nasi, basi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata notification zetu mara tu tunapokuja na kitu kingine. Pia ruksa kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Ni sehemu ambayo mbali na kukupa habari na matukio, pia tunakuelekeza fursa ilipo na ni maamuzi yako wewe kuifata. Kumbuka, hiari hushinda utumwa, ukatae utumwa. Karibu Tangamano SACCOS Limited. Ushirikiano, uwajibikaji, kujali wanachama, uwazi, ustadi, uaminifu, kujitolea na kujitegemea, uadilifu na usawa. Hii ndiyo misingi ya Tangamano SACCOS Limited. Hakuna muunganiko wa watu ambao hauna dhamira. Hakuna ushirika usio na madhumuni. Tangamano SACCOS ilianzishwa ikiwa na dhumuni la kuinua, kuimarisha na kuendeleza hali ya kiuchumi na kijamii ya wanachama wake kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za vyama vya ushirika. Ili kufikia madhumuni haya, chama kinafanya mambo kadha wa kadha kama vile kuhamasisha wanachama kujenga tabia kujiwekea akiba mara kwa mara, kupokea na kutunza akiba na amana za wanachama kwa njia rahisi na salama, huku ikilipa riba kadri wanachama wanavyokubaliana. Vile vile kuelimisha wanachama kujijengea tabia kukopa kwa busara na kutumia vizuri mikopo kwa ajili ya kuinua hali zao za maisha kiuchumi na kijamii. Pia kubuni na kutoa bidhaa mbalimbali za kifedha kwa wanachama ili waweze kushiriki zaidi katika kuimarisha mtaji wa chama na mitaji yao binafsi na kuleta mvuto kwa wanachama kujiunga na chama, ikiwemo pia kutafuta vyanzo vya fedha ili kujenga na kuimarisha mtaji kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanachama kwa masharti na riba nafuu. Pia kuweka kwa usalama fedha za chama na wanachama kwa kuanzisha mipango ya kukabiliana na majanga na kuweka bima. Kuwashauri wanachama kuandaa mipango yao ya maendeleo katika kuwekeza mitaji kwenye miradi ya kiuchumi na huduma za kijamii. Kutoa elimu na mafunzo mbalimbali kwa wanachama, bodi na watendaji ili kuenenda na kasi ya ushindani katika biashara ya fedha. Vile vile kutoa elimu kwa wanachama kuhusu dhana ya ushirika, elimu ya fedha na manufaa yake, ujasiriamali katika biashara, ufugaji, kilimo, mazingira na tasnia nyingine zinazohusiana na miradi inayoendeshwa na kutekelezwa na wanachama wake. Pamoja na hayo, pia kuwekeza katika taasisi za kifedha, hisa na dhamana kwenye vyombo vya fedha vya serikali na taasisi zingine kwa manufaa ya chama na wanachama wake. Pia kuweka mfumo thabiti wa tehama katika shughuli zote za chama. Hayo ndiyo madhumuni ya Tangamano SACCOS Limited, ambapo nguvu inayofanya kudumu kwa chama na ushirika huu ni uwepo wa wanachama waaminifu wanaoshiriki kwenye shughuli zote za chama, wanachama kupata huduma ya mikopo kwa wakati, kutoa bidhaa rafiki kwa wanachama, mfano mikopo kuanzia 100,000 hadi milioni 50, umiliki wa nyumba na ardhi, mtaji toshelevu wa ndani, uongozi na utawala bora, management team, utolewaji mafunzo kwa wanachama pia. Kabla sijakuacha uende kusikiliza na kujionea mwenyewe picha halisi ya kile ambacho kinafanywa katika utoaji wa mafunzo Ya kuwajenga wanaushirika huu wa Tangamano SACCOS. Kwanza acha nikueleze neno la utambuzi juu ya maana ya ushirika. Tunaposikia ushirika, huu ni muungano wa watu waliokubali kuendesha shughuli zao za kiuchumi kwa pamoja na kuinua hali zao za maisha, kama vile kutafuta mahitaji yao ya chakula, elimu, uuzaji wa mazao yao na shughuli nyingine zozote zinazoweza kuendeshwa kwa pamoja. Ni muungano wa watu walioungana kwa hiari ili kukidhi mahitaji yao ya pamoja ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni kupitia chombo kinachomilikiwa kwa pamoja na kuendeshwa kidemokrasia. Hapa jambo muhimu ni kuhakikisha watu wanayo mahitaji yaliyojitokeza wanapata huduma yoyote ya shughuli ya kiuchumi na inayowafanya waanzishe chama kitakachowahudumia katika mahitaji yao. Kuna aina nyingi sana za ushirika kutegemeana na matatizo yanayoikabili jumuiya, kama vile ushirika wa mazao, ushirika wa akiba na mikopo, ushirika wa nyumba, ushirika wa walaji, ushirika wa viwanda, ushirika wa wafugaji na ushirika wa wavuvi na nyinginezo.
Pia ni mtendaji wa Tangamano SACCOS. Nafikiri wengi wenu tunafahamiana, si ndio? Tunafahamiana eh? Ya, nitawasilisha kwa ufupi historia ya chama cha Tangamano SACCOS, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Pale mbele pana logo ya chama inaitwa Tangamano SACCOS. Hii logo imenakshiwa na maneno ya gold yenye rangi ya gold na huo ufito wa gold, lakini ndani pana watu na pana mti. Mti unaonekana una matunda, lakini kuna mtu anaumwagilizia, kuna mwingine anaupruni na mwingine amekaa kwenye kivuli chake anafurahia matunda ya huo mti. Ni lugha ya picha ambayo inabeba taswira ya Tangamano SACCOS, kwamba Tangamano SACCOS ni mti, si ndio, ambao ndani yake una matunda, lakini mti huo unajengwa kwa maana ya kukuzwa, unapruniwa, utawekwa mbolea na mwingine atanyeshea ili ukue, utoe na matunda na wengine wafaidi hayo matunda. Na matunda yenyewe ndo kama haya ambayo tunayafanya hapa, na wengine wana shuhuda zao binafsi kwamba ni kwa namna gani Tangamano SACCOS mpaka kufikia wakati huu imewasaidia. Naomba mzingatie hapo. Tukipaelewa hapo, hii historia itakuwa haina discussion tena. Tatoa swali, tatoa mtihani mwishoni. Sawa eh? Umeanza kuogopa? Eh? Mbali na hizi ambazo tumesalimiana, lakini sisi tunasemaga Tangamano SACCOS, Tangamano SACCOS, Tangamano SACCOS. Hiyo ndio salamu yetu ya Tangamano. Chama chetu kama kilivyo Tangamano SACCOS tunasema ni Saving and Credit Cooperative Society, kwa maana ile kirefu cha neno SACCOS. Na sisi tulisajiliwa na sheria ya ushirika namba 20 ya mwaka 2003 na kupata usajili huo wa primary TNG Tanga CC 2022 na namba yetu ni 1365. Mbali na huo usajili ambao anaufanya Rais kama taasisi ya kifedha, na tuko chini pia ya BOT. BOT akakasimisha madaraka yake kwa TCBC ambayo ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Huko tukapata license ambayo inaturuhusu sisi kuendesha shughuli hizi ambazo tunazifanya, ni namba MSP3 TCBC 2023 00366. Na leseni yetu iko kwenye daraja B. SACCOS zina madaraja mawili, A na B. Haya madaraja yanatenganishwa kutokana na mtaji wa chama.
Daraja A mtaji wake unaanzia milioni 10 hadi milioni 199, na daraja B inaanzia milioni 200 na kuendelea. Kwa hiyo sisi tuko kwenye milioni 200 na kuendelea, ambako huko mnaruhusiwa sasa kufanya na shughuli zingine nyingi zaidi. Utaona mbele ya safari. Sasa tumetoka wapi? Tangamano SACCOS iliasisiwa na umoja wa walimu ambao ulikuwa unaitwa Uwangamsa. Uwamwangamsa. Yes, asante. Shule ya msingi Mwanzange, Ngamiani Kusini pamoja na Msambweni. Kwa hiyo umoja huu uliasisiwa mnamo mwaka 1999, ukaendelea na shughuli zake na baadaye mwaka 2006 ndipo Tangamano SACCOS ilipozaliwa. Na asisi ya kuzaliwa na jina la Tangamano SACCOS ilitokana na ofisi za Mwangamsa zilikuwa pale kwenye soko la Tangamano SACCOS, Amini Tangamano. Kwa hiyo ilianza mwaka ya 2006 mwezi wa pili, na baadaye tarehe 16 mwezi wa 11 tukapata usajili rasmi wa kuitwa Tangamano SACCOS. Ofisi kwa sasa tuko pale nyuma ya Mtambo Miji NIDA, lakini kila mmoja anafahamu ofisi. Na ofisi iko na watendaji, lakini tuna maono na dhamira ya chama. Maono ya Tangamano SACCOS ni kukuza uchumi na kutoa huduma bora kwa wanachama. Hiyo ndio vision yetu.
Ikishafika tarehe 7, yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 hapa akirejesha hapa hatumpi adhabu, sio? Lakini ikianza tarehe 8 na kuendelea, akirejesha lazima kuwe na nini? Penalty, si ndio? Kwa hiyo watu jitahidi kurejesha kwa nini? Kwa wakati. Sasa kuna visababishi vya mwanachama kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati. Ndio, vipo visababishi, na hii inazaliwa pale kwenye mpango mzima wa ukopeshaji, si ndio? Kuanzia barua ya maombi mpaka wewe hela unafanya nini? Unaipata.
Nile vizuri, nilale kwa wakati, niamke mapema, nifurahie hicho ninachofanyaje. Tabia ya tisa, unda mtandao, networking. Tuko hapa wanachama, lakini wewe unafanya labda asali, kuna mwingine anafanya kitu kingine. Tuunde networking kupitia watu tunaweza tukasonga mbele zaidi, sawa jamani? Lakini pia namba 10, kuwa mtu wa maadili. Wewe kama wewe jiwekee sheria kali. Unajua watu wanasema sheria ziko sehemu nyingine. Wewe kama wewe jiwekee sheria kali. Kila 10,000 inayopita mfukoni kwako lazima kuna kiasi kiende kwenye maendeleo. Sikiliza niwaambie, nyama choma haijawahi kuleta maendeleo. Katika 10,000 ya nyama choma, 5,000 ipeleke kwenye nini? Unasema kwani 5,000 nayo inajenga? Haijengi, lakini inaweza kusababisha ujenzi. Uko sawa sawa? 2,000 haijengi, lakini inaweza kusababisha ufanyaje? Hamna milioni ukitoa elfu ikawa milioni tena, si ndio? Jamani, tuko sawa sawa eh? Ndio tunaenda kujadili kwa ufupi sana, alafu tuondoke zetu. Baada ya kusema hayo, naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Mhasibu Filipo Alexander, ndio nasimamia ofisi ya COASCO mkoa wa Tanga. COASCO ni shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika. Ni wakaguzi wa mahesabu kwenye vyama vya nini? Lakini pia ni mwalimu. Nafundisha pia. Sasa tuendelee. Tuendelee tena. Tujiulize sasa, tunawaza nini katika kukuza kipato? Tujiulize tu. Your own time. Naona gambe pale, kuna vifaranga naviona, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wamezunguka moja kati ya magari yetu Tanzania, yaani magari yanayotoa usafiri. Sasa magari yetu labda sio Sio familia yetu, wanaotoa usafiri wa umma Tanzania. Lakini pia kuna bodaboda, kuna mwalimu yuko pale anafanya tuition yake, kuna mtu ana selfie, anapata kipato, ameamua kufanyaje? Kupambana selfie, tuendelee. Haya, unawaza nini? Kuna mtu anawaza, yupo daktari, Dr. Nigeria kiboko, kwa namba zake za simu pale, analeta akili darasani, wewe umeona wapi wewe? Analeta pesa za majini, anashughulikia mapenzi na mahusiano, anashughulikia biashara. Yaani yeye mwenyewe ukienda ukimtembelea amechoka. Alafu anakuambia analeta pesa. Yeye mwenyewe.
Kwa sababu ukigundua mapema akaanza kutumia dawa itamsaidia asifikie huko. Sawa ndugu zangu. Na hata hivyo hao wagonjwa wote nilioongelea katika hii slide hii hapa, 75% hawapati huduma ya afya ya akili na hawajui wanaipata wapi, kwa sababu hapa sisi tuko mjini, wale ambao wako
Kinachoingia ila anatoa, lakini kule kasema kwamba anataka mkopo kwa ajili ya kufanya biashara. Unakuta mtu anakwama, na hapo ndo inapokuwa vita kwenye masuala ya marejesho. Lakini pia tukasema bodi kuhimiza ushirikishwaji wa kibiashara baina ya wanachama na wanachama ili kukuza biashara zao. Hii itasaidia kukuza biashara na kurejesha mikopo. Mimi ninafuga kuku, mwingine ana biashara ya mayai. Tukishirikiana kwa pamoja, mimi ninaweza nikamuungisha yule anayeuza mayai na huyu mwingine akamuungisha yule anayeuza kuku ndani ya chama. Kwa sisi wanachama wenyewe itakuwa ni rahisi kukuza biashara na hatimaye kurejesha kwa wakati. Asante.
Ni afisa ushirika wa jiji la Tanga. Mada ya kwanza ilikuwa ni dhana ya ushirika na ushirikiano. Katika mada hii tulijifunza mambo yafuatayo. Namba 1, tulijifunza maana ya ushirika. 2, aina za ushirika. 3, umuhimu wa ushirika. 4, maadili ya ushirika. 5, kanuni za ushirika. 6, muundo wa chama cha ushirika na SACCOS. 7, wajibu wa kila mwanachama anaotakiwa kuutekeleza. 8, haki ya kila mwanachama anayostahili kupata katika ushirika. 9, kazi mbalimbali zinazofanyika katika mkutano mkuu. 10, majukumu ya bodi ya uongozi katika ushirika. 11, majukumu ya meneja na watendaji wengine katika chama cha ushirika. 12, pia tulijifunza majukumu ya viongozi wanaotakiwa kuwatendea wanachama wao chamani. Hiki kilikuwa ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tulijifunza mada inayosema elimu ya fedha na umuhimu wake kiuchumi. Mada hii ilitolewa na ndugu Filipo Alexander ambaye ni mkaguzi COASCO. Katika mada hii tuliweza kujifunza mambo yafuatayo. Jambo namba 1 ni uwekezaji. Namba 2 ni nadharia ya uwekezaji. Jambo namba 3 ni umuhimu wa uwekezaji kwenye SACCOS kwa wanachama. Jambo namba 4 ni maeneo yapi ambayo chama kinaweza kuwekeza. Jambo namba 5, mambo ya kuzingatia kabla ya kufanya uwekezaji au kutoa maamuzi ya kuwekeza. Namba 6, tulijifunza ni namna gani ya kupunguza vihatarishi vya uwekezaji. Jambo namba 8, tumejifunza kuwa tuchukue fedha kutokana na uhitaji wa jambo lenyewe na tuangalie umuhimu wa lile jambo tunalolichukulia fedha. Jambo namba 10, pia tuangalie mahitaji muhimu katika maisha ambayo yatahitaji fedha.
Jambo namba 11, tulijifunza tuwekeze katika sehemu ambazo tunaweza kupata fedha kwa 100% au angalau 50%. Jambo namba 12, tulijifunza kuwa tuwekeze kwenye miradi ambayo tunaweza kuisimamia. Jambo namba 13, tulijifunza kuwa tuwekeze au tununue vitu kulingana na uhitaji na sio kuwekeza au kununua vitu ambavyo hatuna uhitaji navyo. Pia tulijifunza kwamba tusome, tuelewe na tuchukue hatua katika matumizi ya fedha. Ni vyema kudhibiti matumizi ya fedha ili uweze kupiga hatua ya kuelekea kwenye uhitaji na uhuru wako wa kifedha. Mafunzo haya yalianza rasmi saa 4 asubuhi na kumalizika saa 10 kamili jioni. Huu ndio muhtasari mfupi kwa mafunzo ambayo yalifanyika jana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Baada ya kutazama mkusanyiko huo wa kile kinachofanywa mara kwa mara na Tangamano SACCOS Limited, nipende kukushukuru mtazamaji wa Luchelo Online TV, pia kukuaga kwa salamu hizi za ushirika. Ushirika, kwa pamoja tujenge uchumi imara na endelevu. SACCOS huleta watu makini pamoja. SACCOS, suluhisho la mtaji. SACCOS, familia yenye furaha. Asante sana, endelea kupata maarifa zaidi na Luchelo Online TV. Kumbuka sisi ni wewe na wewe ni sisi. Jihisi uko nyumbani.